Karibuni sana kwenye podcast yetu pendwa kabisa ya Eagle Business. Jamani, podcast hii ni kwa ajili ya wajasiriamali. Nimewaandalia wajasiriamali wangu pendwa ambao mnapenda kufanya biashara, ambao mnatamani kuanza biashara. Na siku ya leo tumeendelea somo zuri sana ambalo linatokana na maswali yenu. Najua ni maswali mengi sana ambayo mnajiuliza. Yes, ni namna gani ambavyo unaweza kuanza biashara. Kwa yale maswali yote konki ambayo unatamani kuyajua ni kutokana na komenti zenu ambazo mnazitoa kwenye ukurasa wetu ule wa Eagle Business Instagram. Yeah. Na leo niko na rafiki yangu kipenzi anaitwa Blanca ambaye naye ni mfanyabiashara Kariakoo na duka la mavazi ya kiume. Kwa hiyo yeye yuko kwa ajili ya kuwakilisha nyinyi wajasiriamali wenzetu. Jamani, tutadiscuss masuala yote ambayo mnatamani kuyajua kuhusiana na biashara. Yes, kwa hiyo kuwa pamoja nasi, usizime simu yako, weka hata pembeni, kwa sababu kila kitu ambacho unatamani kukifahamu utakipata hapa leo, majibu yako yote. Kwa hiyo hakikisha una bando la kutosha na una muda wa kutosha. Ukiwa na swali lolote unaweza kucomment hapo chini kwa kuandika chochote kile unatamani kufahamu kuhusiana na biashara au kutokana na kile ambacho tutakachokuwa tumediscuss, nasi tutakupo hapo kwa ajili ya kukujibu. Okay, so nikukaribisha sana Blanca, karibu.
Asante sana. Haika, mambo vipi?
Poa.
Okay, mimi kama alivyonitambulisha rafiki yangu hapo, naitwa Blanca Kesi na ninasomeka pia katika mitandao ya kijamii kama Beki Store. Kuna maswali ni mengi ambayo naamini watu wengi wako nayo na mimi nitatumika kama mwakilishi wenu kumuuliza mfanyabiashara mwenzetu ambaye tunamuona amepiga hatua kiasi katika mitandao ya kijamii, lakini pia yuko anamiliki maduka yake ya bidhaa anazozitangaza. Haika, nina maswali mengi ambayo nitakuuliza na moja kwa moja nitaanza na swala la msingi ambalo nadhani watu wengi kwenye maindi zao wanajiuliza swala hili. Je, akitaka kuanzisha biashara ni hatua gani ya msingi ambayo anatakiwa kuifanya ili aweze kuanzisha biashara yake mtandaoni?
Okay. Na kwa upande wangu mimi na kutokana na experience ambao nimeipitia, nachofahamu kwamba biashara yoyote kwenye mitandao ya kijamii inahitaji huduma au bidhaa. Kwa kama ukishajua kwamba mimi hapa ninahitaji kufanya biashara fulani au nataka kutoa huduma fulani, basi hiyo ni jambo lako la msingi. Endapo umejua kwamba mimi niko tayari labda kuuza nguo, kama wewe hapo umefahamu kwamba nataka kufanya nguo ya mavazi ya kiume.
Kabisa.
Yes, so baada ya hapo utachotakiwa kufanya ni kwamba unahitaji sehemu ambayo utauza hizo bidhaa zako. Ndio maana kwa sasa hivi tuna hii programu ambayo ni rahisi, social media. Kila mtu ana uwezo wa kuingia pale, haulipi chochote, basi unaanza kuposti bidhaa zako pale. So ukifanikiwa kuweza kuanza kuposti bidhaa zako, kwa unabidi uinvest kwenye kujifunza. Jamani, social media ni kitu sehemu ambayo unahitaji ujifunze. Ile ni kitu ambacho sio kama utaenda darasani ujifunze, but kupitia experience au kupitia wale ambao tunafanya biashara unaweza ukawauliza, au pia ukitembelea page zetu tunaendelea kutoa mafunzo mengi ni namna gani ya kufanya biashara mtandaoni. Kwa hiyo invest muda wako mwingi kwenye kufanya ile biashara, kujifunza kwamba ni namna gani ambavyo naweza nikaposti bidhaa zangu wateja wengi wakaona, na ni namna gani ambavyo naweza nikawafikia watu wengi. Kwa hiyo kikubwa zaidi, jua bidhaa gani unataka kufanya, tafuta sehemu ya kuuza ile bidhaa yako, na pia jifunze ni namna gani ya kupata wateja.
Okay. Swali langu hapo hapo Haika, kabla hujamaliza, tunavyozungumzia mitandao ya kijamii, tuna mitandao ya kijamii mingi, tuna Instagram, tuna Facebook na tuna mitandao mingine, mitandao ni mingi. Lakini wewe kama mfanyabiashara ambao unashauri watu sasa kutumia hiyo mitandao ya kijamii, unamshauri huyu anayeanza biashara yake atumie mtandao gani wa kijamii?
Kwa sasa hivi ukiangalia mitandao iliyopo kama Instagram, sehemu nzuri sana ya kufanya biashara kutokana na level ya watu ambao wako pale. TikTok pia, mimi naweza kusema TikTok ni sehemu ambayo unaweza ukakua kwa haraka zaidi. Yaani mimi TikTok kwa kweli ni sehemu ambayo unapata followers zaidi. Kwa hiyo kama wewe ni content creator mzuri ambao unajua kwamba content hii kama ina maelezo ya kutosha na inavutia, yani inabidi utengeneze quality content ambayo ni quality, sio chafu chafu. Basi kwenye TikTok watakupush tu, ambayo inakuwa ni rahisi zaidi kukuza. As long unatangaza bidhaa yako, basi utafikia watu wengi. Kwa hiyo mitandao mizuri mimi naweza kusema kwamba ni Instagram, TikTok, Facebook ni mitandao ambayo ni mizuri kwa kuuza bidhaa.
Okay. Hapo nimekupata na nimekuelewa kabisa.
Yeah.
Okay, na nataka kuuliza pia, unasema tunauza bidhaa katika mitandao. Je, hizi bidhaa tunaziagiza wapi sasa, ni Kariakoo au China? Na kama nataka kuagiza from China, natumia njia gani sasa ili niweze kupata bidhaa hizo?
Kwa mfanyabiashara mdogo yoyote yule ambaye ninaweza nikamshauri kwamba sehemu ya kwanza ya kupata bidhaa yako ni Kariakoo. Kariakoo kuna wauzaji wengi wa bei za jumla na bidhaa ile utaipata kwa bei nafuu kwa Kariakoo. Ila kama una mtaji mzuri ambao umeshakuwa na una base nzuri ya wateja, basi ni vizuri kuagiza China kwa sababu una uhakika kwamba kununua mzigo mkubwa na utaweza kupata kwa bei nafuu. Lakini mtaji wako ukiwa mdogo, kusema kwamba uagize kutoka China, hiyo inakuwa ni changamoto kwa sababu utashindwa kucompete na soko ambalo liko nyumbani. Ukileta bidhaa ikiwa ni kwa bei kubwa, ina maana hauwezi kucompete na mtu ambaye ameleta mzigo mkubwa. Kwa hiyo hiyo itakuwa unaingia hasara au ukaweza ukakata tamaa mapema ya ile biashara yako.
Na hapo ukizungumzia kuhusu kuagiza kutoka China, nimekuona na nimekuwa nikufuatilia mara nyingi sana unaelimisha watu kuagiza bidhaa kutoka China. Je, mimi kama mfanyabiashara mdogo nawezaje kupata mtu ambaye nitamwamini sasa nikisema kwamba sijawahi kufika China, sijawahi kuagiza bidhaa kutoka China, naaminije yule mtu na kumtumia hela yangu na kuweza kunipatia mzigo?
Ndio maana tunatoa madarasa ya jinsi ya kuagiza bidhaa kutoka China. Kwa hiyo nina programu ambayo naelekeza watu namna gani ambavyo hatua kwa hatua jinsi gani ya kutumia hizi application za Kichina ambazo ziko aina tofauti tofauti za ambazo zina Wachina wanazitumia wao kutangaza bidhaa zao kama sio Alibaba, Pinduoduo, WeChat, China Mall, ziko za aina nyingi sana ambazo pia tumekuwa tukielekeza watu Taobao, 168 ni application ambazo ni nzuri kwa ajili ya kuagiza bidhaa ambazo zitakuunganisha moja kwa moja na supplier, yani Mchina ambaye anauza ile bidhaa ukainunua pale bidhaa. Kwa hiyo nahisi hizo ndio njia sahihi za kuagiza bidhaa ukiwa Tanzania bila kufika China na ukapata supplier ambaye unamwamini. But cha muhimu uzingatie kwamba huyo supplier kweli ni legit.
Nitajuaje kwamba supplier ni legend?
Aha, sasa hapo ni lazima ujifunze. Ndio maana nisema kwamba ni lazima kujifunza. Lakini kuna vitu ambavyo ni common ambavyo vinaweza kufanya kwamba ujue kwamba huyu supplier ni legit. Cha kwanza unaweza ukaangalia kwamba feedback za wateja. Yes, kama wateja wale wameridhika na ile bidhaa. Kwa hiyo kutakuwa kuna comment ile. Yaani kama huyu ni mtu kwamba ni legit, kuna mtu ambaye alishanunua ile bidhaa ikamfikia, kama ilikuwa mbovu atasema pale. Ukipewa bidhaa mbovu lazima urudishe feedback mbaya kwamba jamani ile bidhaa mlionipatia ni mbovu sana, usinunue, usifanyaje. Kwa hiyo angalia supplier ambaye ana hizo comment zake, lazima uangalie feedback za watu waja ambao wamefanya naye kazi. Na pia angalia kitu kingine, fanya malipo kupitia application, ndio sehemu ambayo ni salama. Usifanye malipo nje ya application endapo humwamini huyo mchina wako.
Okay, nimekuelewa kabisa.
Yeah.
Lakini ikiwa pia mimi kama mfanyabiashara ningetamani kujua, je, nimempata huyo supplier, nimepata bidhaa ninayotaka kuagiza, inanichukua muda gani sasa kwa mimi kutoa bidhaa yangu kutoka China hadi Tanzania?
Kawaida inatuchukua siku wiki 4 mpaka wiki 6 kawaida usafiri wa kutoka China kuja Tanzania. Ila kama utatumia njia ya ndege unaweza kutumia siku 3 mpaka siku 7, inategemea na bidhaa, kama ni bidhaa ambazo ni sio za electronic, lakini kama electronic zinaweza kutumia mpaka wiki 2 kupitia ndege.
Lakini wewe kwa uzoefu wako ni njia gani ambayo unaweza ukamshauri mfanyabiashara ambao basi ndo anaanza na ni mfanyabiashara ambao pia ameagiza bidhaa tofauti tofauti, kwa sababu naamini kwamba kusafirisha bidhaa pia kuna kosti zake. Kwa hiyo wewe unamshauri vipi mfanyabiashara ambaye ndo ameanza atumie njia gani ambayo ni sahihi na ambayo itakuwa inampunguzia kosti zake mpaka kufika hapa Tanzania?
Kwa kweli nitakushauri utumie njia ya maji. Njia ya maji ni njia ambayo ni rahisi kwa sababu usafiri utakuwa ni bei ndogo. Lakini ukiangalia kusafirisha kwa njia ya ndege, ni wanapima ile bidhaa kwa njia ya uzito. Sasa kama uzito wako ni mkubwa, bidhaa umeagiza afu ina uzito mkubwa, basi ujue itakuwa na gharama kubwa kuifikisha usafiri.
Okay.
Ya, ila kusafirisha kwa njia ya maji tunaangalia CBM. Kwa hiyo ukigawanya unakuta umesafirisha sio kiatu kwa shilingi 2000, 3000, elfu ngapi. Tofauti ukisafirisha kile kiatu kwa njia ya ndege unakuta kina kilo moja kina dola 10, 13. Ina maana ni hela nyingi sana kwa ile kiatu. Ila sasa ila kuna ule mtu ambaye ndo anaanza biashara, kusafirisha kwa njia ya ndege inabidi uangalie ni product gani ambazo zina uzito mdogo ndo utazisafirisha kwa ndege ili zifike uziuze kwa haraka haraka.
Sawa.
Kwa hiyo unategemea ni wewe uko kwenye level gani ya kibiashara na ni bidhaa gani unauza. But bei nafuu ni kusafirisha kwa njia ya maji.
Hakika Haika umejaa madini sana. Okay, na kuna swali lingine ambalo nadhani ni la muhimu. Mimi kama mfanyabiashara na niko Kariakoo, juzi hapa tumepitia kipindi ambacho ni cha shida kidogo kwetu wafanyabiashara na ilitupelekea mpaka tumefunga maduka yetu, na ni kwa sababu ya tozo ambazo zilikuwepo zipo. Kwa hiyo naamini hata nyie wafanyabiashara ambao mnaagiza direct from China to Tanzania, kuna kuwa na kodi za forodha ambazo zinakatwa katika bidhaa. Je, hizo bidhaa nitajuaje tozo zake na nitajuaje hizo gharama kwamba naweza kuzilipia kulingana na ushuru wangu na zikoje kwa ujumla?
Kiukweli mfumo wetu wa kutoa hizi gharama za forodha Ni mfumo ambao umenyooka, lakini mara nyingi ninachokiona kilichopo ni kwamba mtu ambaye anafanya kazi pale, mtoaji tozo yule mtu anafanya kazi TRA pale, ni swala la yeye anakuassess. Unaambiwa kwamba umetumiwa assessment. Ina maana yeye anaangalia ile bidhaa yako ina thamani gani, alafu wao wanapiga hesabu ya zile, sijui wanachukua asilimia 50, kuna bidhaa ambazo wameweka sijui asilimia 50, nyingine 18, sijui ngapi ngapi hivyo. Kwa ili ni swala la tunaliita kwamba mimi huwa naiona ni changamoto, kwa sababu yani yule ambaye yani mwenye anaweza kukuchinja ni mtu ambaye amepewa mamlaka yale ya kutoa ile kodi. Kwa hiyo niseme bado ni changamoto kwa mfumo yani wa Tanzania kwenye swala la kupigiwa makadirio ya hesabu, kwa sababu yani unabidi umuombe Mwenyezi Mungu akusaidie yule mtu ambaye anahusika pale akuone huruma.
Okay. Okay.
Lakini for the meantime I don't know, but from my experience ndo nichocho experience kwamba ni mtu ambaye ndo mwenye maamuzi, kwa sababu unaweza ukatoa mzigo huu kwa bei nafuu, mwingine unajua ukatoa kwa bei ile kubwa. Kwa hiyo ni bahati nasibu.
Okay.
Yeah.
Na swali lingine ambalo ningependa kukuuliza Haika, bidhaa zetu tunaziagiza kutoka nchi mbalimbali kwa sababu tunafanya biashara wengi hapa Tanzania. Lakini kumekuwa na kauli mbalimbali, mara ukiagiza China ni feki, ukiagiza huku ndo nzuri. Je, mimi kama mfanyabiashara ambao naamini kwamba China ndo kuna bidhaa ambazo naweza nikazipata kwa urahisi na ni nyingi na tunaona wafanyabiashara wanaenda, ikiwa wewe ni mmoja wapo, nitaweza vipi kupata bidhaa ambazo nitajua kwamba hizi ni genuine na ni nzuri ambazo naweza kuja kuuza?
Cha muhimu ni kwanza kwa mtu ambaye hawezi kufika China, anza kwanza kwa kuagiza sample. Yeah, ili uone quality yake ujiridhishe. Ila kama umeweza kufika China, utaenda kuiconfirm bidhaa yako pale kwa kuiona kwa macho na ukafanya nayo maamuzi. Yeah, masupplier huwezi kusema kwamba tukagarantii mtu akawa mkweli, hapana. Yeah, ila jitahidi uwezavyo kutafuta supplier ambaye ni registered supplier ambaye, au utafute mtu ambaye kama si ni kampuni ambayo tunafanya kazi ya sourcing tukusaidie kununua hiyo bidhaa moja kwa moja. Ila kama unaona kuna chenga chenga zozote, ni bora usiriski pesa yako. Anza kidogo, nunua. Kama ni unataka kuagiza brand, agiza 5, 10 kwanza. Hata kama umepoteza 500,000 kwa mara kwanza kuliko upoteze milioni 10, bora uagize kwanza gharama ya mzigo mdogo ukajiridhisha, then unaagiza mzigo mkubwa. Hiyo ndio njia pekee ambayo huwa naitumia na nahisi njia sahihi zaidi kwa mfanyabiashara kuitumia.
Okay, kwa hiyo wewe Haika unatushauri kwamba mfanyabiashara yoyote ukubali kuanza kidogo kidogo, utakuwa kidogo kidogo.
Yeah, usikupo.
Wafanyabiashara nadhani hapo kuna cha kujifunza, ni mtu unatakiwa kuanza kidogo kidogo na ukue kidogo kidogo.
Yeah.
Lakini pia nawezaje kupata, sisi kama wafanyabiashara tunatamani kupata faida katika kila ambacho tunakifanya.
Yeah.
Je, nitawezaje kununua bidhaa kule China kwa bei nafuu na nikija hapa Tanzania niuze niweze kupata faida?
Sasa unajua inategemea na bidhaa unaotaka kwenda kununua. Yes, sio kila bidhaa ukisema utanunua itakutoa au nini. Kwa hiyo cha muhimu take your time, fanya research ya kutosha kuhusiana na ile bidhaa kabla hujaenda kuichukua. Kwa hiyo angalia kweli hii bidhaa, yani angalia soko linasemaje ndio uende kununua bidhaa. Kwa hiyo cha muhimu compare. Mimi ninaweza nikatafuta supplier ya bidhaa moja, natafuta viwanda vitano tofauti kucompare bei tu na kucompare quality, then baada hapo ndo nafanya maamuzi.
Okay.
Kwa hiyo take your time, usikurupuke, manake ukiumia unaumia vibaya.
Okay.
Yeah.
Kwa bado unatuendelea kutushauri wafanyabiashara kwanza tuwe wapole, tujitafiti, tusifanye maamuzi kwa haraka na tukubali kukua taratibu.
Yeah. Yes.
Okay. Je, nawezaje kufanya utafiti wa masoko nikajua kwamba mimi sasa kama Blanca, mimi kama Haika mpaka umeweza kujipata. Ulijuaje kwamba mimi Haika nikifanya biashara hii ndo nitaweza kufikia hapa, na mimi sasa ninayoanza niangalie nini ili niweze sasa kukua na kufika pale wewe ulipo au hata chini yako au zaidi yako?
Cha muhimu cha kwanza ni mtu kufanya research, narudi pale pale. Yes, uangalie kwanza ni bidhaa gani inatoka. Angalia kwa mfano umeamua kuingia kwenye biashara ya mavazi, si ndio? Yes, kuna watu ambao wanauza mavazi wana majina makubwa. Unaweza ukakaa pale ukawakagua ukaona kwamba mbona hizi suruali za namna hii ndio zinapendwa zaidi. Kwa hiyo angalia kutoka kwa watu wenzako ambao wameshafanikiwa. Yes, usijianzie wewe kwa sababu unasema mimi napenda hii aina hichi kitu basi na watu wengine wanapenda. Angalia kwanza wale ambao wamekuzidi, wako kwenye level gani, weakness zao ni nini, kitu gani kinakubalika na watu. Then wewe ambaye unaanza sasa unarekebisha yale makosa ambayo yule ambaye ni, yani tuseme ni kompyuta wako, ni mkubwa wako ambao anayafanya, then wewe ukayafanya. Kwa hiyo usikurupuke, jifunze kwanza. Yani fata hatua kwa hatua. Yes, bidhaa gani inapendwa, kwa utajua kabisa kwamba kutokana na huyu hapa ndo anayeuza, yuko kwenye hii sekta ndio mkubwa, basi utaanza kuona kitu gani kinapendwa kupitia yeye. Kwa hiyo jifunze kupitia hao, kuna Google, kuna everywhere, kuna sehemu nyingi ambazo unaweza ukapata ukajua ni vitu gani vinapendwa.
Unatuendelea kutufahamisha kwamba ukiwa mfanyabiashara bado ni mwanafunzi, kwamba kila siku unatakiwa kujifunza kitu kipya. Kila siku unatakiwa kuingia darasani, kujifunza kwa wenzako, kujifunza kwenye Google, kwa sababu utandawazi pia unabadilika.
Yeah.
Okay. Lakini kila kitu tunachokifanya kina changamoto. Je, ni changamoto gani ambazo wewe kama Business Eagle unakutana nazo, lakini zaidi wewe kama Haika kuanzia umeanza biashara yako ulipo, unaona kuna changamoto, yani ni kitu ambacho unaona hichi kinakusumbua na vipi unaweza kukiovercome?
Changamoto kwenye biashara yoyote ile kuna changamoto. Hauwezi ukasema kwamba kuna slope, hapana. Ila ukishakuwa umeshakuwa uko determined, unajua ni nini unakitaka, basi chochote kile, maana leo nikutana na changamoto, kesho nakutana na kubwa zaidi, kwa sababu kila siku na take risk kubwa kubwa. Kwa hiyo ni huwa nimeshajiandaa kwanza, mindset yangu ninajua kwamba lazima kuna kitu kikubwa kitakuja, umeelewa? Kwa hiyo huwa ninajiandaa, yani nimeshajiandaa, niko kwamba niko, I mean business, niko kwenye vita. Kwa hiyo ni lazima niwe tayari kwa lolote lile linalokuja mbele yangu, niwe tayari kulisolve. Kwa hiyo ni cha muhimu ndio hivyo. Ukishakuwa moyo wako ukishauachilia kwamba like, niko hapa kujipambana na hili swala, ni lazima nihakikishe kwamba kila kitu kimenyooka na I'm responsible for anything kwa sababu I'm the one who started this. And after this, kwamba nikishakuwa nimeona hivyo, huwa najaribu sana kutatua changamoto za wateja wangu. Ya, na kwa sababu yes, wateja na changamoto zao lazima uwasikilize na usolve matatizo yao ili uweze kusonga mbele. Kwa hiyo cha muhimu ni hicho, kuwa tayari tu kwa vyovyote vile, kwa sababu changamoto zipo kwenye njia yako.
Okay, mimi hapo nimeelewa na nimejifunza sana, lakini ambacho nimekiona kwako ni kwamba wewe ni yule mfanyabiashara ambao unaamini the bigger the risk, the more the profit.
Yeah.
Kwa hiyo nikupongeze sana katika hicho na nikwambie sisi tuko nyuma yako tunajifunza, lakini mimi nikiwa kama rafiki yako wa karibu nikwambie kwamba ninaona unachokifanya na you keep going, kwamba kuna watu ambao wanajifunza na una inspire watu wengi sana. Hongera sana.
Asante sana. So nakushukuru wewe mtazamaji ambao umesikiliza nasi. Tusisahau kuandika comment yako hapo chini, swali lako lolote lile kuhusiana na hii podcast. Natumaini kwamba umejifunza mengi. Ya, na pia usisahau kumfollow rafiki yangu mpenzi Blanca, tutakuwa tumemtag hapo chini, utamfollow uweze kuona shughuli zake ambazo anazifanya hapo Kariakoo. Karibuni sana kwa wakati mwingine, share na marafiki waendelee kupata fursa mbalimbali kutoka Eagle Podcast.